Guantanamo Bay ni pointi 3 zinarudi tena Dar es Salaam.
Una hatari Kelini, kabla tujaanza kwanza Tusalimiane kwanza.
Hakuna kitu. Utanikatisha bi, utanikatisha.
Tusalimiane Kelini, unafoka.
Mambo kawaida yangu ambao hawajanizoea ndo watashtuka, ila wewe umenizoea sasa hivi ni kawaida yangu.
Unatufokea. Au kuna mtu unashindana naye?
Mimi nishindane na mtu?
Kelini.
Kuna mkono ambako unafika, kama mkono haufiki tulia.
Tulia. Sawa, tuzungumze boli.
Doze doze.
Kelini, ni kama watu hawaamini kile kilichotokea kwa Prince Dube. Pengine hili goli ambalo umelitazama leo na nimekuona ukifurahia kweli kweli, limekupa raha kwa kiasi gani?
Unakumbuka nilikwambia bi, kundi tulopewa ni gumu, lakini ni kundi bora katika makundi yote.
Ndio. Sahihi.
Ili udhihirishe ubora wako lazima ukutane na walio bora kama wewe.
Ndio.
Kuna muda hapa FAR Rabat walikuwa wanaomba mpira uishe, kwa sababu unakaba winga forward tayari kashatulia, unataka ufike kwenye box mpira usharudi kwao.
Sahihi. Wapo.
Kwa hiyo ni Yanga Africa ambao tulikuwa tunaitamani. Ukimgusa mwana Yanga wowote atakwambia hii ndo Yanga ambao tulikuwa tunataka tuione. Bado wachezaji wamepambania nembo ya Yanga Africa. Sisi hatuna cha kuwadai. Tuwashukuru pia viongozi wetu kwa kuona mbali. Unajua mpaka inaipa jina Guantanamo Bay, ujue kuna kitu ambacho kipo ndani yake, na wachezaji wameenda kuvaa uhalisia.
Guantanamo Bay
All in all tumemaliza. Tunasema tunawahi, kesho tunakutana pale.
kwa Mkapa au?
Kesho kuna mtu anapata uzalili.
Wewe kwa lile boli ambalo wanalionyesha wao.
Kundi lao si jepesi, na mtu mwenye kundi gumu kashinda.
Ndio. Kashinda.
Hasa vice versa is true always.
Sasa hii message ya namna gani Kelini?
Vice versa is true.
Vice versa?
It's true always.
Na walizungumza mengi kwamba Young Africa kiwango kimeshuka, anakwenda kukutana na Mwarabu, anapigika, shilingi imepinduka Kelini.
Na nasema hii Yanga ya leo na huyu Mwarabu, tumempiga Mwarabu mpangaji wa Kariakoo.
Mpangaji wa Kariakoo.
Tunawasubiri wale wamiliki wale magorofa. Huyu ni mpangaji. Wale wamiliki wale magorofa Kariakoo ndo
Mnyama huyo. Huyo mnyama huyo.
tunasema mmiliki, tunaongea nani?
Mmiliki ni nani?
Si bado kuna Halal, kuna nani, wao ndo wamiliki.
Ndo wamiliki.
Huyu mpangaji hatuna shaka naye.
Hii ni ujumbe kwa hiki ambacho mmekifanya. Inatoa taswira gani kwenye mechi zilizosalia?
Sasa hivi tumechukua 3, bado 9. Katika 9 nachukua 7.
Bado 9. Inawezekana zikiwa za nyumbani ama ugenini.
Katika 9 nachukua 7. Wewe nitakusurprise kama nimeweza kukusurprise leo Zanzibar, nitakusurprise tena.
Tathmini yako ya mwisho sasa kuelekea katika mchezo wa mtani wako.
Sisi tunamwambia tukutane kesho kwa Mkapa mapema sana, na tiketi ninayo.
Utaenda kushuhudia. Unaenda kuandika historia au
Nikwambie nimekata tiketi ili niwachangie. Si unajua wana lile deni la kafu.
hawataki kuchangiwa, lakini wao wanasema vya kuchangiwa hawataki.
Wana deni la kafu walikuwa wanachanga, kwa hiyo na mimi nimekata tiketi ili wamalize deni. Tukutane kesho Beka.
Neno moja kwa Prince Dube.
Niliwaambia watazalilika.
Shwa!
Watu.